Majina naitwa Dr. Ezekiel Abednego Kyogo. Mimi ni mtaalamu kwenye masuala ya sheria, lakini ni mbobezi kwenye masuala ya jamii. Leo nimetembelewa na ndugu zangu hapa nyumbani. Nimeona ni vizuri tujadili changamoto ambayo inakabili, kwa sababu kumekuwa na hoja kwamba ni kwa nini hiki ni vizazi na vizazi, kwamba watoto wanapozaliwa wanakuwa na baba na mama, na baba na mama hawa wote wawili wanashiriki katika malezi ya kuwalea hawa watoto, lakini inapofika nafasi ya kushare kile ambacho mafanikio ya watoto, unaona mama anapata nafasi zaidi kuliko baba. Kama mtoto amekuja na zawadi labda pesa 100,000, anataka wape wazazi hawa, utakuta anamfinyia mama 70,000 na baba wa kiume anampa labda 20,000 au 30,000. Lakini kumbuka kwamba huyu toka chini kabisa amelelewa na hawa wazazi wote wa pande mbili. Lakini kanajiuliza changamoto, shida inatoka wapi? Wakati mwingine wazazi wa kiume nao wanaumia, lakini tunataka tujue sababu ya kujua kwamba kwa nini watoto wanafanya hivi. Wakati nafanya tafiti kwenye jamii, nikaja nikaanza kugundua mwanzoni kabisa kabisa kwamba mtoto anapozaliwa anajiblandi kwa wazazi, yani anakuwa sehemu ya maisha ya wale wazazi toka chini anapozaliwa. Anapozaliwa kwamba ule upendo unatakiwa ujengwe kwa watoto toka chini anapozaliwa. Huyu mtoto anapokuja duniani anaanza kuandika moja. Wanaomsaidia kuandika moja, yani kutia maarifa katika ufahamu wake, ni baba na mama. Kwa hiyo ni vema pale mwanzoni kwenye ushiriki, pande zote mbili ziweze kushiriki vizuri kwenye malezi, kwenye maandalizi ya huyu mtoto. Mtoto anapozaliwa anahitaji upendo wazazi wote pande mbili. Lakini tunaona kwamba katika mazingira haya kwamba mama anakuwa amechukua nafasi kubwa sana ya malezi kwa mtoto kuliko baba. Hii ni changamoto ambayo inapelekea kwenye haya mazingira. Wakati mwingine unaweza kukuta labda katoto kamejikojolea, lakini mama huku anafua na jukumu lingine. Anapompa mzazi wa kiume, baba nani, hebu nisaidie kumshika huyu mtoto kidogo. Anamshika kidogo tu akiwa atanikojolea, shika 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 mtoto wako atanikojolea. Kwa hiyo unaona mama bado anambeba mtoto na wakati huo anafua au anapika, anafanya majukumu yale yote kama kumwandaa mtoto, kusupport, support ya moja kwa moja, kumpa msaada, kumshika, kumbeba, kumbembeleza, kumhurumia, kumjali, kumsaidia. Haya matendo yote yanatakiwa yafanyike kwa mtoto kwa uwazi. Na mtoto kadi anapokuwa anayaona haya matendo moja kwa moja, ndio yanayotengeneza urafiki wa karibu kwa wazazi wote hawa wawili. Lakini wakati mwingine sasa changamoto inajitokeza pale. Kwa mfano kama mzazi mmoja atakuwa yuko tofauti, labda nimeliona hili kwenye familia, mara nyingi mzazi wa kiume anatumika kama kitisho au tishio kwenye familia. Yaani mama akikaa na watoto ambaye, we babako atakuchapa, babako akirudi ni hivi. Kwa hiyo anakuwa anamtengenezea mtoto ile hali ya hasira na uoga kwa baba, kwamba kumbe baba sio mtu sahihi sana, au baba kumbe ni mtu ambaye kama mkorofi au mbabe hivi. Sasa hayo yanatakiwa yapungue toka mwanzo. Yaani mama achukue nafasi, kama kusema nitakuchapa, aseme yeye mwenyewe nitakuchapa kwa kosa hili ambalo alifanya. Asisakizie, yani asisukumie mtu mwingine kwamba akirudi ndo atakuchapa, au baba yako hataki, akirudi atakubomoa wewe. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto wanabeba toka mwanzo kwamba mzee ni mtu wa kubomoa familia au ya kuitandika familia. Ina maana anatengenezewa sumu. Au baba yako akirudi atawanyima chakula, nyinyi hamtakula. Hapendi kabisa tabia mbaya. Wazazi wa kike pia waache kusema kwamba baba yako akifanya. Yaani yeye aseme yeye kama mzazi, na baba anapokemea aongee kama mzazi wa kiume. Sawa. Hii itatengeneza balance kwamba mtoto ataona wazazi wote wanalikemea hilo. Tuache kumchukulia mzazi wa kiume sasa kama yeye ndo kitisho, yeye ndo gaidi kwenye familia. Umenielewa? Na ni maana nikasema tu ili lianze mapema kabisa toka kule mwanzo, watoto waone balance. Lakini yale anayafanya mama katika kuwasaidia watoto na baba naye ayafanye direct katika kuwasaidia watoto. Hii bondi inapotengenezwa kule toka mwanzo ndio itatengeneza balance ya upendo. Sasa hii inakosekana, ikikosekana hii inaonekana balance sasa mzazi mmoja wa kike anaonekana kupendwa zaidi kuliko mzazi wa kiume, kwa sababu tayari huyo amefanyika kuwa kitisho kwenye familia, huyo amefanyika kuwa karipio.
Huyu yani sasa wakija watoto ndo wanastuka, baba karudi sasa, wengine wanakimbia hadi sebleni. Kwa hiyo unaona upendo ule sasa wa kuendelea kumjenga baba kuwa ni mtu wa msaada kwa watoto unapotea, na watoto wanapokuwa wanatazama ile hali. Lakini changamoto nyingine unaweza kaikuta kwamba watoto wanapokuwa kwenye familia, kama wanaona baba haendi sawasawa, baba huyu anapewa pesa na mtoto labda wa kiume, lakini watu wana monitor matumizi ya yale mtoto ya matumizi ya familia. Unaweza kukuta pesa imetoka, mtoto anajua, lakini anaona familia bado inaishi kwa tabu. Lakini wakati mwingine akiangalia kwa nje anaona baba anaulamba peke yake, akipita sehemu anaona baba anakunywa tu pombe na nini, akipita pembeni anaona anakula nyama sehemu nyingine mishikaki safi, lakini nyumbani maharage. Kwa hiyo familia au watoto wa kiume wanaona kabisa kumbe baba anapopata zaidi nyumbani na kwenda kidogo zaidi kuliko vile inavyokuwa. Kwa hiyo na wao wanapokuwa wanajifunza hayo, wanaona kumbe kinachopelekwa kwa mama ndio kinakuwa cha msaada wa familia zaidi kuliko kinachopelekwa kwa baba. Lakini hii pia hatuwezi kusema wakati wote. Wakati mwingine unaweza kukuta zamani tuliamini kabisa baba ndo kichwa cha familia. Watoto kama wanafanya kazi mjini, wakija na bahasha anamuita baba na mama, lakini mkono wa kutoa mzigo mzima, ile bahasha nzima unakwenda kwa baba. Mama anasema tu tunashukuru, lakini kilichomo ndani sasa baba ndo anachokijua, anakitambua shilingi ngapi. Sasa baba asiye mwaminifu akiingia sasa, unaona anahesabu peke yake, anachambua mle peke yake, akishachambua anagaa 20 atampa mama, 80 anapiga mbaloni hapa mfukoni. Sasa ile mbaloni nyingine itakwenda kwenye nyumba zingine, labda nyingine itakwenda yeye kwenye matumizi ya vinywaji na vikao mengine. Kwa hiyo salio linalobaki nyumbani ni dogo sana. Sasa watoto wanapokuwa wanapotambua na kubaini hayo, sasa ndio wanaona kwamba kumbe tukimpa mama, mama akiwezeshwa, ndio huu msemo anasema katika maendeleo kwamba mama akiwezesha jamii inajengwa kuliko baba. Na hii misemo ambayo ya kisasa na yenyewe inakwenda kwamba mama akiwezeshwa, kuna ukweli kwamba mama akiwezeshwa, lakini utaiangalia kwenye bondi, kwa sababu mama huyu anakuwa amejiambatanisha sana na familia, hataki watoto wapate tabu, wanataka watoto wale, watoto wavae, kutokana na upendo wake mkubwa na ujenga kwa watoto, ndio unaleta utofauti. Lakini ili tuondoe hili sasa, inatakiwa sote, baba awe mchango mkubwa kwenye familia na mama awe mchango mkubwa kwenye familia, wote waone ushiriki wa wazazi wa hawa wawili, wote wanasapoti kwenye familia. Niwakumbushe wazazi wa kiume wajitahidi sana kwenye ushiriki wa malezi ya watoto. Najua yako mambo mengi yanawabana ya majukumu, lakini jitahidi sana kushiriki moja kwa moja. Usitume tu pesa kwamba mama fanya 1 2 3, nunua hiki nunua hiki, lakini wewe huonekani mchango wako kwenye familia. Wewe unaagiza hadi vitu vya kula watoto, unaagiza tu, hurudi hata na kitu. Kwa watoto wanaozaliwa wanaokuwa, wao hujifunza pia kwa kuona. Na kwenye social work kuna msemo wa kitaalamu unasema behavior is learned. Tabia mtu hujifunza kwa yale ambayo yanatendwa kwenye familia, yanaonwa na ndio yanajengeka kwa watoto hawa. Na tumesema kwamba wanaomtengeneza mtoto toka chini ni wazazi, na wazazi ndio wanaamua mtoto wawe aweje. Kwa hiyo naomba bidii ya kumlea mtoto, bidii ya kumjenga huyu mtoto iwe kwa pande zote mbili toka mwanzo, asiwepo wa kujisahau. Kwa hilo ndo ninalohimiza, kwa sababu pia maarifa haya yanakuja kwa wakati huu kutokana kwamba kumekuwa na gap, kumekuwa na discrepancy, kumekuwa na uwazi, kuna gap kubwa sana. Unakuta kuna kizazi fulani kiko vizuri, kinajitambua, kina utu, kinajali ubinadamu, ni kizazi ambacho kinajituma, kina nidhamu, lakini na tunaona hawa watoto wetu wanaokua wanapoteza haya mambo. Kwa lazima tumefika mahali tuangalie tunakwenda wapi. Je, tuache haya mambo yaendelee? Ndio maana nikaona kuna sababu ya kuyazungumzia, kuna sababu ya kuiongelea jamii ya Watanzania na jamii nzima ya Afrika waweze kubaini kwamba kila kitu ni maandalizi. Ili upate mtoto sahihi lazima umjenge toka kule, na jamii pia lazima mtoto umwandalie atoshe kwenye jamii, na sio unamwandaa mtoto wako we mwenyewe tu, unaandaa mtoto ambaye baadaye unajua Atakwenda kuwasiliana na jamii, atatoka nje ya mfumo wa kwenu. Kitu kikubwa unatakiwa ujenge ushiriki wako, na unaposhiriki katika uhakika, katika usahihi, ndio unatengeneza uaminifu, unatengeneza kuaminiwa, unatengeneza kuheshimiwa. Kwa hiyo yale mambo pia baadaye watu wanasema, ah, watoto wa siku hizi bwana hawasikii, au baba unaongea usikiki wala utambuliki kama unaongea, mpaka mama ainuke aseme, we mtoto, kama nilikuzaa mimi kwenye tumbo langu usimjibu hivyo baba yako. Sasa hii inatokana na bondi pia kule. Kwa hiyo nimesema wazazi wote wa pande mbili tujitahidi katika ushiriki wetu wa kujenga familia kwa watoto toka mwanzo kabisa, ili yale sasa na zile lawama ya kwamba oh, watoto wa kiume au watoto wakija wanazidi zaidi kumsapoti mama kuliko kumsapoti baba. Najua nimezungumza na wageni wangu wamenielewa, lakini kwa sababu niko na wao hapa nyumbani wamenitembelea, ningependa na wao wapate kitu. Najua na wao wametoka kwenye jamii zao, kwenye familia zao, yako mambo mbalimbali ambayo yanatokea, na wao niwakaribishe kuchangia hii hoja ambayo nimeizungumza, ambayo inakwenda kwenye jamii moja kwa moja.
Naweza kuchangia jambo kama moja au mawili. Ni kuhusu ukali. Kuna wababa kweli ni wakali, kwa sababu hivyo vitu vimepita kwenye maisha mengi, nimeona changamoto hizo naziona, kwa sababu nishawahi kuona hata kwa jirani yangu, unakuta yule mtoto yuko na baba na mama, lakini yule baba yao alikuwa ni mkali sana. Huyo baba alikuwa yani mtoto hata akifanya jambo anafoka, yani mpaka nyumba ya pili mnasikia, au anaongea sauti kwa nguvu, kitu ambacho sio lazima amfokee labda mtoto. Yeye haelewi mtoto ameshinda na mama, labda anaambiwa jambo halitafakari, anaanza kumgombeza mtoto pasipo sababu, anafoka. Labda kilikuwa ni jambo la kumueleza tu mtoto kwamba mtoto hapa anatakiwa ukae uongee naye, lakini yeye anaanza kufoka tu. Kwa hiyo kuna vitu hivyo ndio vinatengeneza bondi na hama. Lazima mtoto aegemee kwa mama au aegemee kwa baba kwa mambo mazuri au mambo mabaya. Ukali wa mzazi, especially baba, anapokuwa mkali toka ile mwanzo, inapunguza sana, yani ukali ambao hauna tija. Hauna tija kwamba hapa kuna kitu kidogo lazima ufanye ukali, unapunguza ile bondi ya mtoto kwa sababu atakuwa anamuogopa baba. Lakini mama anaweza kaongea na mtoto kwa upole, akamwambia usifanye hiki, akawa naye karibu. Lakini baba ana ukali saa nyingine ambao hauna tija. Sio kwamba tunakataza wazazi wasio wakali, kwa sababu kukemea ni jambo zuri. Hata vitabu vya dini vinasema watoto lazima muwakemee, na pia vinaruhusu kuwachapa kidogo. Lakini ukali ambao hauna tija, kuna ukali ambao hauna tija ambao unamfanya mtoto anaogopa, yani anamuogopa baba. Na sio baba peke yake, hata kuna wamama wengine ni wakali, wababa wengine wapo ni wapole. Kwa hiyo hizi zinategemeana katika familia. Je, baba ni mkali au mama ni mkali? Na bondi iko kwa nani? Bondi ziko pande zote. Mimi naona huwa kuna watoto wengine wa kike wanawapenda baba zao kuliko mama, na watoto wa kiume anampenda baba kuliko mama. Hiyo inatokea, lakini jamii kubwa imeathiriwa na watoto kumpenda mama kuliko baba, kwa sababu wa baba wamekuwa wakali sana, ukali usiokuwa na tija.
Mimi nazungumzia dokta alivyokuwa amezungumzia habari za watoto kuwa kampani sana kwa mama. Kwa hiyo hii mimi pia anachangia, kwa sababu wanaume wengi si watunzaji wa pesa, lakini mwanamke anatunza pesa. Hata ukiona kwamba pengine mtoto anakuja kumpa mama 100,000, yule mama anaitunza vizuri. Sasa ona siku nyingine mpe baba 100,000 na mama 100,000. Baba matumizi yake ni mabaya, ataenda kulewea pombe, akirudi anakwambia sina hela, imeisha. Lakini mama ile laki aliyopewa bado anaendelea kula. Na hata mtoto wakati mwingine ana shida, baba, mama, baba daftari sina, nenda kwa mama yako, mimi sina hela. Lakini mama ile bajeti kumbe aliibana kumpa mtoto. Haya, daftari hili hapa, nenda kanunue, nenda kanunue peni. Kwa hiyo mtoto bado anaona kumbe mama anajenga, kumbe mama ana upendo na sisi. Ndio maana utakuta mtoto akishapata pesa lazima ampe mama hela nyingi kuliko baba.
Kwa nini watoto wakina mama wanapokuwa na watoto wao, anapotaka kumkanya kitu, ah, baba yako atakuja, utapigwa, baba yako utakuja, atakuwa hapendi unachokifanya. Hicho ninavyoona mimi kama mama, Kinajenga kwa mtoto pia kuchangia anione mimi ni zaidi kuliko baba. Ndio maana mtoto kila saa akisema baba yako akija atakupiga. Kwa hiyo mtoto kwenye akili yake anajenga kwamba inawezekana baba ni mkali sana huyu, inawezekana baba mimi hanipendi, lakini kumbe baba anampenda, lakini kupitia mama ninajenga hoja ya kusema kwamba baba yako akifika atakupiga. Lakini kumbe ilikuwa sio kwamba mimi kama mama nilitakiwa tu niseme hicho sio kizuri, hicho ukiache, hicho hakifai. Lakini naposema baba yako akija, tayari najenga hoja, baba ni mtoto yule aone mama ni zaidi kuliko baba. Si haki wewe ukachukua fedha kama ni 100,000 ukampa baba 50,000, mimi ukanipa laki. Hiyo sio haki. Natakiwa, kwa sababu baba ni baba yako na mimi ni mama yako, lazima utende haki, unipe 50,000 kama 50 mimi, 50 baba, usitenge.